Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Kwa majina naitwa Pius Musyoki, nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Yesu amekuwa mwema katika maisha yangu na kanisa ni Cornerstone. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mrs. Pius ama Shelmith, kanisa ni Cornerstone Breakthrough Ministry na nimeokoka mchana wa leo.
Tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao ametutoa. Tumelelewa hapa kwa hii kanisa tangu nikiwa mdogo. Tunashukuru Mungu amekuwa mwema katika maisha yangu. Nimeona mkono wake, nimeona baraka zake. Pia nashukuru sana kwa ajili ya our spiritual parents, dad na mom. Wamekuwa baraka sana katika maisha yetu. Tangu nikiwa mdogo wamekuwa wameshikilia kwa maombi na wamekuwa msaada sana katika maisha yetu.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu mi nikija Cornerstone nilikuja nikiwa mwanarika, msichana mdogo sana, na nilikuja nikaanza kuparticipate, nikashiriki pia, nilikuwa pia mwalimu wa Sunday school mpaka wa leo hii, na pia praise team. Nimekuwa nikiona Mungu kwa sababu dada amekuwa akitufundisha kuwa imani na tukue go-getter, na nimekuwa nikiona yale yote amekuwa akitufundisha. Kuna wakati hata tuliattain tukapata certificate, alikuwa anatupatia hiyo award, na nashukuru Mungu sana ni kwa sababu ya kuwa mwaminifu na kujitolelea na kuwa discipline na kumsikiza. Sio rahisi, lakini kuna matunda.
Pia tunashukuru sana Mungu kwa umbali ule ambao ametufikisha. Tunasema tu si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema yake. Tuliingia mahali hapa tukiwa tuko chini sana, lakini tumeona Mungu akitubariki. Mwaka huu tumeona baraka mingi katika maisha yetu. Pia wakati tuliingia katika hii kanisa, niliingia nikiwa kijana, ni sikuwa nimeoa. Na nashukuru Mungu pia nilioa, tukaoa na harusi na ilikuwa nzuri sana. Na Mungu pia ametubariki na watoto. Tuna Tracy na Shiko, tunashukuru sana kwa ajili yao. Pia tumebarikiwa na baraka za aina mingi. Tunashukuru Mungu sana maana ametufungulia njia. Vile tulivyokuwa pale mwanzo sivyo tulivyo saa hii. Tunaona pia akiendelea kutufungulia njia zaidi na zaidi. Mwaka huu pia tumeona baraka zake pia katika kanisa hili, katika kutumikia hili kanisa, nimeona mkono wa Mungu mpaka nimefanyika kuwa pastor, na nashukuru Mungu, nafurahia sana, ni kwa wema wake. Amen.
Nashukuru Mungu pia juu sikuwa najua nikiwa mwana youth nitakuja niolewe na nikae miaka mingi kwa hii kanisa, na pia nimemuona Mungu hata kwa marriage life. Nashukuru Mungu kwa sababu tulianza tukiwa chini, hatukuanza na anything, lakini saa hii Mungu amenibariki, niko na watoto wawili wasichana, na pia Mungu ametupatia mali, ametubariki pia na kazi. Tunashukuru Mungu kwa sababu hata mapato yetu vile tulianza sivyo iko saa hii. Tuna jambo la kumshukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu sana pia kwa sababu wakati tuliingia kwa hii kanisa hatukuwa na chochote. Hata kupata sadaka ilikuwa ngumu, ulikuwa unatafuta hata shilingi 20 ukuje utoe sadaka, but unakosa. Lakini kwa kuvumilia na kusonga tu tukiomba Mungu, Mungu alitubariki. Saa hii hatu struggle na kutoa sadaka, hatu struggle hata na mapato katika maisha yetu. Tumeona Mungu akitenda makuu. Saa hii Mungu ametubariki zaidi. Tumeona hata land Mungu ametubariki nayo, na tunashukuru Mungu sana, na si land moja, ni kadhaa. Tunashukuru kwa maana amekuwa mwema. Kutoka pale chini ukiangalia kwamba vile tulikuwa na sasa hivi vile tuko, ni mkono wa Mungu peke yake ndio kabisa. Amen.
Nashukuru Mungu kwa mom na dad, kwa maana ni wazazi ambao ukiwafuata na ukifuata yale wanafundisha hautapotea wala kizazi chako na generation yako. Nimeona Mungu akinibariki pia hata kwetu nyumbani, Tumemuona Mungu kwa sababu wamekuwa wakitufundisha na wakituombea, na tunashukuru sana kwa maombi yao mchana wa leo.
Amen. Wacha tushukuru tu Mungu, wacha turudishe tu shukurani. Tuseme tu ni asante sana kwa mom na dad. Wamekuwa baraka sana. Kazi ile wamefanya katika maisha yetu, hatujui tunaweza walipa na nini, lakini tunaombea tu Mungu akaweze kuwabariki na kuwainua na wainue viwango vingine zaidi. Maana sisi hatuwezi walipa na chochote. Kile ambacho wamefanya katika maisha yetu, hakuna chochote tunaweza walipa nacho. Lakini Mungu awabariki na azidi kuwapa nguvu na kuwainua na familia yao yote awabariki. In Jesus name.